المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
Swala ya kuuaga mwili wa Qasem Soleimani imefanyika mjini Tehran na kuongozwa na kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, ambaye muda wote ameonekana hadharani akibubujikwa machozi kwa kumpoteza kamanda wake.
الأحياء عبادك وعباد.
Swala hii haikuwa kwa ajili ya Soleimani pekee, bali pia kwa Abu Mahdi al-Muhandis akiwa ni mmoja wa makamanda wa Iraq akiongoza kundi la Kataib Hezbollah linaloungwa mkono na Iran, ambaye pia aliuawa pamoja na Soleiman.
صداها بلند، لبیک یا حسین.
Baada ya swala, miili ya wawili hao ilipewa heshima ya kuagwa na waombolezaji katika baadhi ya maeneo ya mjini Tehran, ikiwa ni hatua ya mwisho kabla ya makamanda hao kuzikwa. Tehran ilionekana kufurika kwa maelfu ya waombolezaji kumwaga Soleiman, anayetajwa kuwa ni kiongozi aliyekuwa na ushawishi mkubwa baada ya Ayatollah Khamenei. Waombolezaji wamesikika wakipaza sauti zao kuunga mkono msimamo wa viongozi wao kuhusu kulipiza kisasi kwa Marekani baada ya mauaji hayo. Miongoni mwa waombolezaji hao ni mtoto wa kamanda Soleiman.
آمریکا و صهیونیسم بدانند شهادت پدرم موجب بیداری بیشتر فطرت انسانها در جبهه مقاومت شده و روزگار آنها را تیره و تار و خانه‌های عنکبوتی آنها را فرو خواهد.
Marekani na Israeli wajue kwamba mauaji ya baba yangu yameamsha hasira zaidi za watu dhidi yao. Wajue mauaji haya yametengeneza siku zenye giza dhidi yao na ndio mwanzo wa anguko lao.
من أحد الطرفين تكون المهلة سنة بعد انتهاء الاتفاقية.
Wakati Iran ikisema italipiza kisasi, Iraq yenyewe imeshachukua hatua dhidi ya Marekani, ambapo bunge lililoketi mjini Baghdad kwa kauli moja limeridhia azimio la kuyataka majeshi ya Marekani na washirika wake yaondoke. Spika Mohamed Halbus amesema baada ya uamuzi huo wa bunge, serikali ya Iraq inawajibika kusitisha ushirikiano na majeshi ya kigeni yaliyokuja kwa lengo la kuwasaidia kupigana na IS, ambapo Marekani pekee ina zaidi ya wanajeshi 5,000. Rais wa Marekani Donald Trump akirejea Washington kutoka Florida mapumzikoni, amewaambia waandishi wa habari kuwa atatangaza vikwazo zaidi vya kiuchumi kwa Iraq endapo watayafukuza majeshi yake. Pia amesema hatosita kufanya maamuzi magumu zaidi kwa Iran iwapo italipiza kisasi kutokana na amri aliyoitoa ya kuuawa kwa Jenerali Soleiman, ambapo tayari Tehran imetishia kurejea kwenye matumizi ya teknolojia yake ya nyuklia kinyume na makubaliano ya mpango wa mwaka 2015. Kutunishana ubavu kwa Marekani na Iran kumezua hofu ya mapigano na kuwalazimu viongozi mbalimbali kukemea hali hiyo, akiwamo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyesema dunia haipo tayari kuona vita ya Ghuba ikirejea. Raymond Nyamwihula, Azam News.